Ni sehemu ya maendeleo na tumeupokea kwa mikono miwili, ila tuna malalamiko. Barabara imeshajengwa, tuna upungufu wa vivuko. Kwa mfano, unakuta mtu una nyumba, una labda frame mbili tatu hivi, pana shughuli za biashara zinaendelea pale, alafu hakuna kivuko kutoka barabarani kuingia, labda mtu aingize bidhaa au nini. Na kwa mfano nikiangalia hapa katikati hapa tulipo hapa, tuna njia panda hapa, kuna njia zinazotoka hii ya huku ya huku na zinazoenda hivi. Hapa hatuna sehemu ya parking. Tuna watoto wanatoka huko shule, kuna shule hapa chini, wanaenda majumbani au wanaenda shuleni, wengine wanapanda magari hapa kwenda shule za mbalimbali huko. Hatuna kivuko hapa nani, hatuna parking hapa karibu. Aidha.
Nafikiri atujibie mtaalamu ya injinia, nikukaribishe.
Upande wa pili hatuoni eneo, kwa maana kwamba ukiwaruhusu washushie huku, je, wanapotoka huku wanashushia wapi? Kwa hiyo hilo jukumu tukawa tumewapa wafanye utaratibu, wakishajua walete kwetu kwa maandishi kwamba wamekubaliana na wenye maeneo yale, kwa sababu barabara tulivyopewa ni finyu. Hiyo kuna sehemu ambapo unaweza ukaona ni sehemu ndefu sana, tumeweka vivuko, tumeunganisha moja kwa moja. Ni kwa sababu gani? Tunatoa vipaumbele kwa vitu vitatu. Cha kwanza ni barabara, cha pili mfereji, cha tatu njia kwa miguu.
Mzee Meshie ni mwenyeji hapa. Sisi nashukuru kwa maendeleo uliotuletea. Sasa tunasumukia, nimejaribu kufuatilia huyu mwinjinia kwa ajili kuna barabara ilikuwa inayopita hapa, hajaniwekea kivuko mpaka sasa hivi, na nimefuatilia mpaka ofisini.
Nimwambia sitaweka kivuko, kwanza fanya utaratibu kwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji, kama yeye ndiye atahusika na hiyo barabara, ingawa sasa hivi barabara zimehamia TARURA. Kwa hiyo inawezekana na yeye akawasiliana na mtu wa TARURA kama hiyo ni barabara rasmi, wakikubali ndani ya huu muda tutaweka.
Kama hiyo barabara ambayo mzee nani Rasioke ameisemea na mtu wa TARURA tunaye, basi ni vyema tukaona na mtu wa TARURA akajiridhisha ili tutoke na majibu sahihi hapa, kwa sababu na uongozi upo. Na shauri hilo mwenyekiti.
Mradi huo haujafikia mwisho. Ukifika mwisho tutakuja watukabidhi mradi. Na siku zote linapokuja jambo zuri, changamoto zake ni nyingi. Kweli uongo? Mwishoni mradi ukiisha, tutaangalia hivyo vivuko, kuwe na vivuko, kuwe na senta za bodaboda za watu kwenda makwao, na changamoto za yale maji ya mvua. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niombe ushirikiano wenu. Kwanza mtunze barabara hii. Tutakuja turidhie na tuongee na nyie kabla hatujakabidhiwa hata mradi, ili muridhike na muendelee kupenda chama chenu cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Magufuli oye!
Kutokana na ukubwa wa mradi na ufinyu wa bajeti, badala ya kutafuta mkandarasi, tulichoamua ni kufanya sisi wenyewe. Tukamtafuta fundi na sisi ndo tunanunua material.
Kwa kweli kwa eneo hili ninalolifahamu, hii sehemu ilikuwa ni mbaya sana, na kwa kweli kwa hapa watu walikuwa wanapata shida sana, lakini kwa jinsi ninavyoona Chama cha Mapinduzi kinachofanya kazi hapa ni kwamba tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli. Hii sehemu ilikuwa migomba mpaka kule, tulikuwa tunapita hapa. Kuna siku moja niliteremka, nilichelewa, nikapanda hapa, kuna vibaka walikuwa wanakaa hapa, ikabidi nirudi tena kule, sikuelekea hivi. Kwa hivyo kwa jinsi ilivyokuwa hivi, nadhani kwamba Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi ambayo inakubalika na wananchi. CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sasa hivi ni ya vitendo, tunahangaika na shida za watu. Kupitia jambo hili tuwaombe sana wananchi wa Sokoni wale, tuungeni mkono. Kumuunga mkono Magufuli sio kwa maneno tu, muungeni mkono kufikia mwezi wa 11 mwaka huu. Chagueni viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi kwenye mitaa yetu, ili wakileta video vyenu kupitia chaneli ya chama chetu na sisi tukapeleka kwenye serikali yetu, tuweze kuhangaika na shida za watu wetu. Hizi siasa zimepitwa na wakati za maneno matupu. Kata hii anatoka meya ambaye ndiyo meya wa jiji letu, amefanya nini? Kwa hiyo hebu mwacheni amalize muda wake. Kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa tuweke viongozi wanaotokana na CCM, na mwaka kesho tuweke viongozi kupitia madiwani na wabunge, ili tuendelee kusukuma kazi. Wakati huu ni wa kazi tu, maneno wekeni pembeni. Nashukuru sana.
Oye! Tukafanya ziara, malalamiko yalikuwa ni mengi, lakini kuna jambo moja nilizungumza, sijui kama huyu bwana anakumbuka. Waliongea, huyo aliongea akatamani na akawa analia, mwingine aligonga meza, nikaona amani inapotea, lakini niliwaambia tulieni, sisi tumekuja, Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali, kero zenu leo lazima zitatuliwe. Kweli uongo? Kwa sababu mtu mzima unaweza kuzunguka, lakini inaonekana kuna watoto wanapanda gari mbili kwenda shule, iko hapa, lazima apande gari mbili, na hali ya uchumi alipe nauli mara mbili kwenda na mara mbili kurudi. Tukaona hapana, hili jambo haliwezekani. Bahati nzuri tulikuwa tumefatana na diwani wa kata hii, kama sio busara ilitawala, vijana walitaka wampige. Kweli uongo? Kweli. Sasa kama alivyosema katibu wangu, kuna haja gani ya kuchagua kiongozi ambaye baadaye unakuja kupigana naye? Kuna sababu hiyo kweli? Kwa hiyo nishukuru sana, tulienda tukakaa na mkuu wa mkoa, jambo lile likafanyiwa kazi, alikuchukua hata wiki mbili. Kaniambia mwenyekiti, kazi ile imeisha, daraja sasa hivi linaenda kujengwa. Na leo mimi na kamati yangu ya siasa nimewaambia tumechelewa sana kwenda, lakini majukumu ni mengi. Tukaamua leo tuje tuangalie palikofikia, lakini kila siku simalizi wiki mbili sijawasiliana na injinia Mwakienja kumuuliza nini kinaendelea. Ananiambia mwenyekiti, kazi inakwenda.
Ni mwendelezo, tumeanza kukagua miradi mingi kuanzia asubuhi kwenye jiji letu la Arusha. Kama mnavyojua, Chama cha Mapinduzi ndio chama kinachoiongoza serikali. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha serikali inapopewa maelekezo wakati inatekeleza, na sisi tunafuatilia nyuma kuangalia, si ndio? Nyie wafanyabiashara hapa, ukimkabidhi mtu goli lako hapa kuuza biashara, si lazima wewe unakuja unaangalia unapiga na hesabu? Asije akakupiga ukashindwa kuelewa mtaji umeenda wapi na hela imeenda. Sana sisi lazima tukague hawa tunaokabidhi ilani yetu, tunaokabidhi kufanya kazi za wananchi, kweli wanafanya?
Wananchi wenzangu, katika mradi huu ni mradi ambao unahusisha barabara hii ya Krokon ambayo ina kilomita 0.575 na imejengwa kwa kiwango cha lami kama mnavyoona, na hatua ya lami imekamilika. Kinachoendelea kwa sasa hivi ni kuweka njia za waenda kwa miguu. Mfano maeneo tuliyoko huku ni njia ya kwenda kwa miguu, na vile vile pia tutaweka taa pamoja na mfereji midogo ya maji kwa kutoa maji ya barabara barabarani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hali halisi ya kazi ndio hivyo, na vile vile tumeweka pia vile visaidizi vya kupunguza ajali barabarani, kwa maana ya kumeweka zile speed humps, tumeweka na matuta madogo ili basi hata magari yanapokuwa mengi yanapita hapa mtu aweze kujua kabisa anapita eneo ambalo ni hatarishi, ili basi wananchi wetu waendelee kuwa katika hali ya usalama zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Kwa jina naitwa Vincent Mchami, mwenyekiti mstaafu maarufu kwa jina la Nyerere. Kikubwa ambacho tumeshaongea na engineer, cha kwanza tunaomba stendi ya kushushia iwe hapa na hiyo imekubalika. Stendi ya kupandia iwe pale eneo wanapouza pumba, nafikiri imeshakubalika. Kingine kikubwa ni parking ambayo engineer ameshakubali kuwa upande wa pili wa barabara kutakuwa kuna parking ya magari. Ombi letu kuu ni moja. Kweli hata unasema ni wamachinga ni wenzetu, bila parking hakuna biashara. Tunaomba upande wa pili tusione kibanda chochote chochote, pawe wazi, watu wapaki magari, maana eneo hili ni hatari. Kama hamna sehemu ya kupaki magari hakuna biashara.
Naamini Arusha hii nyewe ni mashahidi, mlichagua mbunge. Kuna siku hata aliwahi kuja hapa akaangalia hata mafuriko yanawasumbuaje? Yule ambaye alishamuona anyoshe kidole. Kwa hiyo yeye wanasema, Waswahili wanasema anakula bata na mke wake na watoto wake. Na aliyemfanya ale hiyo bata ni nani? Ni nyie. Sasa kazi kwenu. Kwa hiyo mimi nitakachomwambia Magufuli, tamwambia mmesema mtamuunga mkono na mjitahidi basi mwezi wa 11 uchaguzi wa serikali za mitaa tusirudie makosa. Tukimaliza mradi huu itafikia mahali hata ya mabanda tutakuja kujenga kwa ufasaha zaidi. Wengine mtaweka na supermarket, sio kuweka nguo tu.
Ili mkitaka kubadilisha biashara kila mtu akipita huku apate mahitaji anayohitaji. CCM oye! Basi baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa wingi wenu mlivyojitokeza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.